Nyuma huko vitatu. Huu msimu mwingine tu baada ya miaka mingi kuingia robo, tunataka tuende nusu, hawatakubali na wakubali. Vikao vyao vimeanza ambao vipo, na ndio maana wakatumwa wachezaji wa Azam wavunje vunje wachezaji wetu ili wasicheze, ili nusu finali sisi tusipite, ili Mamelodi atukane. Sasa huu mpango mkakati mkae mjue watashindwa, na kwa imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu, na imani Pacome atapata afya nzuri na yao yao na yule na Zawadi Mauya na Khalid Aucho, unaona bana, watapata afya nzuri tu, watakaa vizuri. Ila sasa mashabiki sasa tuwe macho, vikao walipofanya Madunduka jamani, ni vikao vibaya mno. Mimi nakwambia
Ila mzee Kilinge na kuona umeleta tofauti. Maana wenzako wameshaenda Zanzibar kwa wanaenda kujiandalia Zanzibar. Hapa wanakaa kikao kwa ajili yako wapi? Wana muda na wewe kweli?
wanaenda
Zanzibar wameshaenda kuweka kambi Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao na Al Ahly.
wale wanaenda kuweka mchezo, wanaenda kuweka kambi Zanzibar kwa ajili ya maandalizi yao na Al Ahly. Hilo mimi silingeongelea sana katika mchezo wao wao, sawa ndugu mwandishi, kwa sababu naweza nikawapa kiki, lakini wanachoenda kukifanya kule sisi tunakijua. Wao wanaipromote kama mechi yetu ndio ngumu sana. Wamewatuma waandishi wa habari kuondolea pressure wachezaji wao. Yaani mpango ulivyo, wamewapa pesa waandishi wa habari kuondolea pressure wachezaji wao na mashabiki wao, lakini huku wanajiandaa kimya kimya kuendea mchezo wao wana Al Ahly. Sawa? Pressure wakaituma kwetu sisi kwa mashabiki na wanachama na wachezaji wetu na kuileta katika uongozi kwamba sisi tumeshaotoka. Ina maana waandishi wa habari kila wanapoongelea wanaiongelea Yanga ndio inafanyaje? Inatoka. Waiongelee Simba kwamba ndio inatoka. Yaani yule anayekutana ndio ujue waandishi wa habari wa Tanzania finyu wengi waliokuwepo wengi, sio wote. Sawa, kuna wachambuzi ambao waliokuwepo kama kina Jemedali, unaona bana, kina Jeff Lea, kina wazee wa Jambia, ni wandazimu katika Tanzania hii waandishi wale. Kama ingekuwa mimi rais, ikibidi wasichambue mpira kabisa dunia hii, kwa sababu mtu ambayo top duniani anayeongoza kwa vikombe, mtu duniani anayecheza kombe la dunia la vilabu, unaona bana, mtu ambaye ana kombe lenyewe, afu mtu ambaye aliyobeba vikombe mara tatu nzima hili mfululizo, kombe la klabu bingwa, wanaenda kukutana nao wao, wanasema wa kawaida. Sawa, maana yake nini? Tafasiri yake wanaondelea pressure mashabiki wao, ili huko wanajiandaa kimya kimya, wanaondelea pressure wachezaji wao na benchi la ufundi na ni kila kitu. Sawa, wao sasa wakaipeleka kwetu sisi, mtu aliyobeba kombe mwaka 2016. Unaona bana, wanatuambia kabeba kombe hili la Uzee Mipinde hili la katikati. Sawa sawa, tunakubali ndio. Unaona bana, lakini hawezi kuwa giant, hawezi kuwa mkubwa kama nani Al Ahly kwa ukubwa, yani kwa ukubwa kivyovyote. Unaona, ila wao siangalie Mamelodi anamfunga Al Ahly. Sijui unaelewa vizuri, ndio kigezo unachoangalia kwamba yule mkubwa mbona anamfunga yule tano sijui ngapi sijui ngapi. Anafungwa ndio. Sawa, anafungwa ndio, lakini kombe mwisho wa siku anabebaga nani? Ndio giant, yule ndo mkubwa. Wao ndo wana mechi naye ngumu vile vile, lakini sitaki kuielezea wao, lakini wana Yanga tu focus hii. Hii ndo mechi ngumu zaidi. Ugumu wenyewe sasa mimi nataka nimwambieni. Ugumu sio Mamelodi. Ugumu huu utaletwa na Simba. Unaona bana? Ugumu utaletwa na Simba. Ugumu unaleta na Simba, ugumu utaleta